السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وصلاة وسلاما على رسول الله. حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتحا تام. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتحا تام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. وأجمل منك لم ترى قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ عن كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tukiwa Jumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, bado tukiendelea na silsila ya maudhui ambayo kwamba zaidi yafungamana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jumaa iliyopita tulimzungumza Mtume alayhi salatu wassalam, utukufu wake, namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomtukuza yeye baina ya mitume wengine, alivyoutukuza ummati wake kati ya umma zingine. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala bado tukiwa katika silsila ya kumzungumza zaidi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuzungumze machache ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia kwa muda huu tulionao, mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiumbe ambaye kwamba amesifiwa na wengi wengi sana wamemsifu Mtume alayhi salatu wassalam, na aliyeanza kumsifu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Zile tabia tukufu umezikalia juu yake, uko juu ya zile tabia wewe. Na ndio utaona Hassan ibn Thabit akasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini, nzuri zaidi yako halijawahipo kuona jicho langu. Hawa ni watu ambao kwamba wamesuhubiana Mtume wakamuona wakaishi naye alayhi salatu wassalam. Asema mmoja, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, uzuri zaidi yako jito langu halijawahipo kuona. Yani kama kuna vizuri nimeviona, basi sijawahipo wala jicho langu halijawahi kuona kizuri zaidi yako. Wa ahsanu minka lam talid nisau, na mzuri zaidi yako wanawake hawajawahipo kuzaa. Manake ikiwa kumezaliwa wazuri, basi wewe mfano wa uzuri kama wako Muhammad hakuna aliyozaa katika wanawake. Khuliqta mubarra'an an kulli aibin, umeumbwa Muhammad na ukaepushwa na kila nuksani, kila aibu ambayo kwamba labda itakutia aibu, aibu hiyo iliepushwa kwako, haikukupata. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kana kwamba umeumbwa vile namna utakavyo wewe uumbwe, namna walivyomsifu waliomsifu alayhi salatu wassalam. Ndio na Aisha kumuona Mtume alayhi salatu wassalam uzuri wake namna alivyokuwa, asema wala imi Zulaikha, wale wako wapi wale waliomlaumu Zulaikha? Maana na Zulaikha alilaumika alipompenda Saidina Yusuf kwa namna uzuri wa Yusuf aliokuwa nao, na tuambie Saidina Yusuf alipewa nusu ya uzuri, Bwana Mtume alipewa uzuri wote ukamilifu. Asema wako wapi wale wenye kumlaumu na Zulaikha? Lau raainahu, lau hao waliomlaumu Zulaikha wangelimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, laqatta'na qulubahunna fadlan min aydihinna, wangekata nyoyo zao baada ya kukata mikono yao. Manake alipotokeza mbele zao Saidina Yusuf kwa uzuri namna aliyokuwa nayo, wakachanganyikiwa na uzuri mpaka wakasahau, wakata chungwa, wakakata mikono. Basi lau wangelimuona Mtume Muhammad baada ya kukatakata mikono yao, wangelikatakata nyoyo zao. Basi huyu afaa kupendwa, na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika mambo ya kujikurubisha kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mtume katika hadithi yasema, ahibbu llaha lima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa yale anayowapeni kutokana na neema zake. Ukikumbuka zile neema za Mwenyezi Mungu, basi mpende nazo Mola subhanahu wa ta'ala. Mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuziangalia na kuzikumbuka zile neema alizokupa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hamuwezi mkazidhibiti. Basi ahibbu llaha bima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kile ambacho kwamba yuwapeni nyinyi kutokana na neema zake. Wa ahibbuni bihubbillah, Mtume asema na munipende mimi kwa lile penzi la kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahibbu ahla baiti fi hubbi, na muwapende jamaa za nyumba yangu katika kule kunipenda mimi. Kwa hiyo utaona kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam ni katika a'dhamul qurbat, ni katika mambo ambayo kwamba ya kukurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mola atuambie ikiwa kweli mwampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, mumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kule kumfuata Mtume, athamara yuhibbukumullah, matunda yake Mwenyezi Mungu atawapenda nyinyi. La yathbut faqat annakum ahbabtumullah, haitothubutu peke yake kwamba mmempenda Mwenyezi Mungu, bal tartaquna ila darajatin Allahu yuhibbukum fiha, mutapanda daraja ambayo kwamba daraja hiyo Mola atawapenda ndani ya daraja hiyo. Fattabi'uni yuhibbukumullah, nifuateni na Mola naye atawapenda nyinyi, uipate ile daraja ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kila mmoja kati yetu aitaka daraja ya Mola ampende yeye. Aya ziliposhuka wakati kulipotokea khabarul ifk, uzushi wa kuzushiwa na Aisha, yakazungumzwa mengi. Miongoni waliozungumza ni katika watu ambao kwamba Saidina Abubakar alikuwa akiwaangalia kina Mistah. Basi kwa ule uchungu wa kwamba Mistah aliwahi kutabasamu alipozisikia habari za na Aisha akizungumzwa kwa ubaya, Saidina Abubakar akamtoa katika kafala yake, ikawa hamuangalii tena. Aya ziliposhuka zasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, manake zakataza watu kuwatenga waliokuwa wakiwasaidia. Kisha Mola akasema mbele ya aya, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe? Hamupendi, manake hamumpendi Mola awasamehe nyinyi. Saidina Abubakar atoka pale pale mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema kwamba napenda, nataka nisamehewe, akamregesha Mistah katika ile kafala aliyokuwa akimwangalia nayo. Kwa utakuta daraja ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni daraja ambayo kwamba kila mmoja yuitaka, Lakini kuifikia daraja hiyo ni kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume asema katika hadithi, la yu'minu ahadukum, haamini, hawi na imani mmoja wenu, hatta akuna ana ahabba ilayhi min nafsihi allati baina jambayhi. Haamini mmoja wenu, hatokuwa na imani, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka niwe mimi mtume kwake ndiyo kipenzi zaidi hata kuliko nafsi yake aliyoibeba. Yani nafsi yako iwe nyuma, Mtume sallallahu alayhi wasallama awe umemtanguliza. Na katika hadithi tuambiwa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi, haamini mmoja wenu mpaka nitakapokuwa mimi mtume ni kipenzi wake zaidi kwake kuliko ni babake, wa waladihi, na mwanawe, wanasi ajma'in, na watu wote kwa jumla. Manake kipenzi wako wa kwanza katika maisha yako awe ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo namna masahaba walitukuka na wakapata vyeo na wakaonekana watukufu, sio kwa wingi wa ibada peke yake, bali kwa wingi wa kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yatuambia, ma faddalakum Abu Bakr, hakuwa mbora kwenu nyinyi Abu Bakr bikathrati salatin, kwa wingi wa sala, kwa wingi wa funga. Hakuwa mbora kwa hilo, hakuwa mbora kwa kufunga sana, hakuwa mbora kwa kuswali sana, walakin bishaiin waqara fi qalbihi, lakini kilichomfanya awe mbora kwenu nyinyi Saidina Abubakar ni kile kitu kilichogonga katika moyo wake, ambayo ni mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mahaba ya kumpenda Rasulullah yaliwatia wengi peponi, na kumtukia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaliwatia wengi motoni. Saidina Ali karamallahu wajhah aulizwa na mmoja wa waulizaji, kaifa kana hubbukum li rasulillah? Saidina Ali aulizwa, penzi lenu nyinyi kwa mtume lilikuwa vipi? Mulimpendaje nyinyi mtume? Saidina Ali asema, kana rasulullah, huyo mtume alikuwa, asema kana wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ahabba ilaina min amwalina, mtume alikuwa ni kipenzi wetu zaidi hata kulikoni mali zetu tunavyozipenda, wa auladina, hata kuliko watoto wetu, wa abnaina, na vijana zetu namna tunavyowapenda ni tofauti na tunavyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ummahatina, na mama zetu pia namna tunavyowapenda hatukuwapenda kama namna tunavyompenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min alma'i albaridi, kuliko maji baridi, ala dhamai, kwa yule mwenye kiu. Yani namna tunavyompenda Mtume ni zaidi ya namna mtu anavyopenda yale maji baridi, yule mwenye kiu namna anavyoyafurahia maji yake ni zaidi ya vile ambavyo kwamba watu walimfurahikia na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah, mmoja katika ulama, Ahmad ibn Taymiyyah asema, wa amma sababun fi wujubi mahabbatihi, ama sababu ya kulazimika kule kumpenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ta'dhimihi, na kumtukuza kwake, akthara min ayi shakhs, zaidi kuliko mtu yoyote. Falianna a'dhama alkhairi, ni kwa sababu mengi ya mambo mazuri, fi dunya wal akhirah, ya duniani na akhira, la yahsulu lana, hayapatikani kwetu sisi, illa ala yadi nabii sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mikononi mwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bil imani bihi, kwa kumwamini, wattibaihi, na kumfuata. Wadhalika annahu, na hilo ni kwamba la najata li ahadin, hakuna kuokoka kwa mtu yoyote ulimwenguni, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Mola subhanahu wa ta'ala, wala usula lahu, wala hana jinsi ya mtu kuifikia, ila rahmatillah, Kufikia sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala, illa biwasitati rasuli, isipokuwa kwa ukati na kati wa Mtume alayhi salatu wassalam, bil imani bihi, kwa kumwamini, wa mahabbatihi, na kumpenda, wa muwalatihi, na kumpenda yeye, wa tibaihi, na kumfuata. Kila kitu katika maisha yako mazuri yake kuyapata ni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu wako, na kuyapata yote mazuri akhirani mwako unakokwenda ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maneno ameyasema Ahmad ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa, azungumza namna ya utukufu wa kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu walipokwenda zao vitani, angalia mfano namna watu walivyokuwa wampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Wamekwenda vitani, vita vimepambanwa, akaja Anas ibn Nadhr, akija aona watu wameketi, awauliza ma yujlisukum, kitu gani kimewaketisha nyinyi? Qalu, wale mabwana wakasema kutila Rasulullah, Mtume ameuawa, ndio maana tumeketi. Manake kana kwamba kule kuwa hai kwa Mtume ndio kulikuwa kutupa sisi nguvu ya kupigana. Sasa hii mtu amekufa, ile nguvu imeondoka kwa wao, namna walivyokuwa wajieleza kwa mwenzi wao. Anas akawaambia, famadha tasnauna, nyinyi mwafanya nini bilhayati ba'dahu, kwa kuishi baada yake? Maanake yeye ashakufa, nyinyi kinachowafanya mkae hai ni nini? Qumu, simameni, famutu ala ma mata alayhi, kufeni kwa yale ambayo kwamba Mtume naye pia amekufa nayo. Anas akasimama akaenda akapigana mpaka naye pia akauliwa. Afanya hayo kwa sababu gani? Mahaba yake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake aona hakuna kuishi ikiwa mtume amekufa. Mtume ashakufa, nyinyi mwafanya nini? Hakuna tena uhai baada yake, tusimameni tupigane na sisi tufe kama alivyokufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo namna watu walivyokwenda kuyaelewa mapenzi ya kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume yuatoka kwenda zake Madina. Sayyidina Abubakar anakuja anamuomba usuhuba, kusuhubiana naye, mwambia twende pamoja. Mtume akamruhusu, akamtwaa. Wakati amemtwaa akatukua na ngamia wake yule Qaswa. Qaswa ameitwa hivi sababu alikuwa ni maksur, sikio lake moja limekatika. Na tuambiwa ngamia huyu alikufa baada ya mtume kufariki, alikaa miaka miwili. Tuambiwa alikufa katika khilafa ya Sayyidina Abubakar. Na katika wanyama ambao kwamba wakaa muda mrefu miongoni mwao ni ngamia, huishi maisha marefu sana. Lakini tuambiwa huyu Qaswa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, alikataa kula, alikataa kupandwa mgongoni mwake na mtu yoyote baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila anayempanda ikawa hataki, na chakula pia akakataa kula, akawa azunguka majabalini, akafa kwa njaa, akafa kwa kiu, kwa kufikiria kwamba baada ya mtume kuniondokea sifai kuishi. Mpaka ngamia, wanyama nao pia walikitambua namna ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saidina Bakar ametoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wameenda zao mpaka wakaingia ndani ya pango. Kabla ya kuingia pangoni, Saidina Bakar amwambia Mtume, ngoja niingie mimi. Hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad. Ameingia ndani akahakikisha mazingira kwanza yako salama ndani ya pango. Alikata nguo yake aliyokuwa nayo Saidina Bakar kuziba zile tundu za pango zilizokuweko pale, akawa aziba zile tundu kwa nguo yake, ameikata vipande vipande akiziba. Mtume akaingia ndani ya pango. Mtume wakati amechoka katika pango lile, akalala katika mapaja ya Saidina Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wardahu. Tundu moja ikawa nguo imemuishia, hakuweza kuiziba, akaeka guu lake Saidina Bakar pale.
Tuambiwa akatoka nge au nyoka katika ile pango, akaja akamuuma Saidina Abubakar katika mguu wake. Namna ile sumu inavyopanda, Saidina Abubakar akawa machozi yanamwaika na yazuie yasimdondokee Mtume, akazindukana kutokana na usingizi, hataki kumkera Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi ghafla machozi namna yalivyokuwa mengi yakadondoka yakamfikia Mtume, Mtume akazindukana. Akimwangalia Mwana Saidina Abubakar yualia nini? Asema nimeumwa, ima ni nge au ni nyoka. Na baadhi ya ulama wanasema huyu nyoka hakumuuma Saidina Abubakar kwa sababu ya chuki, alimuuma kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake kwa nini unifiche kuona uso wa Mtume? Akamuuma. Manake umeniwekea kizuizi, mimi nataka nitoke nimuone, amekuja kwetu, amekuja kwangu, mashimoni ndo kwetu. Leo amekuja wanificha nisiuone uso wake. Nyoka akamshambulia Saidina Abubakar kwa sababu umeniziba nisiuone uso wa Mtume alayhi salatu wassalam. Saidina Abubakar aulizwa na Mtume, mbona ufanye hivi? Saidina Abubakar amjibu aseme, in mittu ana fa ana rajulun wahid. Mtume, nikishakufa mimi ni mtu mmoja, maanake sina hasara, nikishakufa hakuna hasara. Wa in mitta anta faqad halakatil umma, ukifa wewe Muhammad, umma mzima umeangamia. Manake bora nife lakini wewe uwe hai. Hapa ndipo yalipowafikisha masahaba mapenzi ya kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namna walivyokuwa wakimpenda Mtume, waliyaona maisha si kitu isipokuwa kumuenzi na kumtukuza na kumuadhimisha na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar tuambiwa kana madrasatan fil mahabba. Sayyidina Bakar alikuwa ni chuo cha kujifundisha namna ya kumpenda Mungu na kumpenda Mtume. Ndiyo Qur'ani yamkumbuka yeye, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Qur'ani yamkumbuka Sayyidina Bakar na kumtaja, idh qala li sahibihi, alipomwambia rafiki yake Sayyidina Bakar. Ndio tuambiwa ukikataa wengine kwamba si maswahaba umefanya makosa, lakini hujatoka kwenye Uislamu. Lakini ukikataa kwamba Sayyidina Bakar si sahaba una makosa na Uislamu pia umetoka, sababu wewe umeipinga Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu alikuwa ni chuo cha kujifundisha namna ya kumpenda. Sayyidina Bakar hukaa akazunguka na Mtume mtana mzima, azunguka naye, na akishaingia tu kwa mkewe wakati amekaa asema wa shauqah ila rasulillah, na mtamani Mtume. Mpaka mkewe humshangaa, umekuwa naye mtana mzima na umeingia dakika mbili hazijaisha tayari wamtamani. Ndio yule sahaba akakaa, kila akikaa humfuata Mtume. Siku moja akaenda mwambia Rasulullah, nikikutamani mihuja nikakuangalia, nikakutafuta mahali uliko nikakuona, lakini nimekaa leo nikapata loneliness ambayo kwamba haijawahi kunipata. Nini? Nimekaa nikafikiria leo tukikutamani hapa twaja twakuona, lakini nafikiria baada ya kufa kwetu sisi, wewe utaingia peponi, tena pepo ile VIP ya juu zaidi. Sisi tuweza tusiingie peponi, hatutakuona tena, na hata tukiingia pengine peponi tutakuwa pepo za chini, hatutakuwa pamoja na wewe Rasulullah. Nimepata unyonge leo kwamba najifikiria mimi baada ya sasa sitomuona tena Mtumi. Mtume hajamjibu. Saidina Jibril amteremshia Mtume vipande vya aya, mwambie waman yuti llaha warasula, na yoyote mwenye kumtii Mola na Mtumi, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, huyo atakuwa pamoja na wale Mungu aliyowaneemesha, minan nabiyina wasiddiqina wassalihina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa, pamoja na mitume, pamoja na mashahidi, pamoja na wakweli, pamoja na wema. Kwa hiyo maia pamoja ya mtume haitoishia hapa duniani, bali unapompenda kweli mtume, upamoja wako na yeye utaupata mpaka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule sahaba akaja amuuliza mtume, matasaa ya Rasulullah, kiyama lini? Mtume amwambia, madha a'adatta laha, hicho kiyama wewe umekiandalia nini mpaka wakiulizia? Leo ikiwa nakuuliza rafiki yangu, harusi lini?
Manake labda nina kanzu yangu mpya ninaiandaa kwa ajili ya harusi yako, au labda pengine ninaamua nikununulie halua siku ile harusi, au labda nina kijizawadi fulani nataka nikupe ndo nakuuliza, au nataka kujipanga kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya siku kama hiyo. Sahaba auliza, mata saa ya Rasulullah, qiyama lini? Mtume amregeshia swali, amwambia madha a'adatta laha, hicho qiyama wewe umekiandalia nini mpaka wakiulizia? Yule bwana amwambia a'adattu laha hubba Allahi wa hubba rasulih, mimi sina chochote nilichokiandaa zaidi ya kumpenda Mola na kumpenda mtume wake. Mtume amjibu amwambia anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule umpendaye. Ndio katika hadithi tuambiwa nini? Almar'u ma'a man ahabba, mtu yuko pamoja na yule ampendaye. Kwa hiyo ikiwa wampenda mtume utakuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ikiwa wampenda hao unaowapenda basi utakuwa pamoja na hao unaowapenda. Waman ahabba shay'an akthara dhikrahu, mwenye kupenda kitu hukitaja sana. Jiangalie nkipi ambacho kwamba wakitaja sana wewe. Kikaa wewe ni mke wangu, mke wangu, mke wangu, kila ukikaa mke wangu, utakufa uingizwe kaburini, marabuka, mke wangu. Manake umemtaja taja sana mpaka kila mahali wamkumbuka yeye. Kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, ni katika mambo matukufu na ndiyo dini. Mtume asema katika hadithi, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu ukiwa nayo utapata ile ladha ya iman. Hii iman nayo pia ina ladha yake, kama ladha ya chungwa na ladha ya kitu kingine chochote, ina ladha iman. Basi mwenye kuwa mambo matatu katika nafsi yake ataipata ile ladha ya iman. Mtume asema an yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Mwenyezi Mungu na mtumi, ahabba ilaihi mimma siwahuma, ndiyo vipenzi vye zaidi kuliko wengineo. Yani wa kwanza awe ni Mungu na mtumi, kisha ndiyo wengine wafuate. An yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu hampendi isipokuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An yakraha an yauda ila alkufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, atukie mtu kurudi katika ukafiri kama namna anavyotukia mtu kuingizwa ndani ya moto. An yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake wote wawili kwa pamoja, ahabba ilaihi mimma siwahuma, ndiyo vipenzi vya zaidi kuliko wengineo. Ndio utaona ule sahaba wakati yuadhibiwa, Zaid ibn Dathinna aadhibiwa, kisha wale Makureishi, Abu Sufyan akaja akamuuliza, waonaje wewe tukuachilie uwe free, lakini baada yako tumtoe Muhammad hapa tumwadhibu hizi adhabu tunazokupa wewe, waonaje? Tukuachilie uende zako, lakini ulete Muhammad aje hapa badala yako, tumwadhibu yeye baada yako wewe kuadhibiwa. Zaid ibn Dathinna asema, sitaki niipate amani, sitaki niipate salama katika mali zangu, katika mke wangu, katika watoto wangu. Wa baina dhalika yashuku Muhammadan shauka, wakati huo Muhammad awe adungwa na mwiba tu, mimi siitaki amani. Yani nimekaa nyumbani na furaha na mke wangu na watoto wangu na mali yangu, lakini wakati huo Muhammad amedungwa na mwiba, siitaki furaha hiyo. Nyinyi mwanambia namna ya kuja kuadhibiwa hapa, hilo ni kubwa. Mimi sitaki Muhammad mahali alipo hata mwiba umdunge, asipate kero. Ndio utaona maswahaba Saidina Bakar na Zaid ibn Harith walikuwa wakijieka wao Taif mbele, mawe yakirushwa yawapiga wao kwanza ndio yamfikie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna walivyokuwa wakimpenda na kumkinga. Watu wamtupia mawe, Saidina Bakar hujieka yeye maungo yake apigwe yeye, mapigo yakawapiga mpaka mengine yakawa yanavuka yanamfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule mama katika vita alifiliwa na mumewe, akafa shahidi mumewe, akafiliwa na mwanawe, akafa shahidi katika vita, akafiliwa na ndugu yake. Misiba mitatu wameupata wakati mmoja. Watu wakawa wafikiria, huyu mama tutampa hii habari vipi? Mumewe ashakufa, mwanawe pia amekufa, na ndugu yake pia amekufa, twampaje hii habari? Watu wametoka zao vitani wakija kumlaki huyu mama, mama auliza, aina Rasulullah, mtume yuko wapi?
Mabwana wakamshangaa, huyo aulizia mtume hajui habari zilizopata familia yake. Wamwambia ankufa mumeo. Kila akiambiwa asema aina Rasulullah, mtume yuko wapi? Ambao na mwanayo pia amekufa, auliza tena aina Rasulullah, jamani, auliza mtume yuko wapi mimi? Na ndugu yako pia amekufa, bado auliza pale pale aina Rasulullah, jamani, mtume yuko mahali gani? Ghafla aletewe mtumi, amejeruhiwa, ameumia, naye mtume sallallahu alayhi wasallam. Akija akimuangalia mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ana vumbi katika kipaji chake. Yule mama mwambia mtume, la ghubarun, hilo vumbi hilo, alladhi fi jabinik, ambalo kwamba liko katika kipaji chako, ashaddu indi min mauti waladai, lanikera zaidi hata kuliko kufiliwa na wanangu wawili wakati mmoja. Hilo vumbi namna lilivyokuchafua uso lanikera hata kuliko namna nilivyokereka kwa kufiliwa na mume wangu na mwanangu na ndugu yangu. Mtume amwambia, usbiri ya umma Afrah, kuwa na subra, watoto wako, mumeo na ndugu yako wako peponi. Kisha mama amwambia, kullu musibatin ba'daka jalal, kila msiba baada yako wewe ni msiba mtoto. Manake msiba mzito wa ummati Muhammad ni msiba wa kuondokewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utaona baada ya kufa Mtume, Saidina Bilal ibn Rabah alishindwa kuishi katika mji wa Madina, akagura akaenda zake Dimishq, akaenda akakaa huko muda mrefu sana, akaoa pia huko sehemu yaitwa Daria. Amekaa Saidina Bilal ibn Rabah kule muda mrefu. Siku moja usiku amuota Mtume sallallahu alayhi wasallam usingizini, Mtume amwambia, ya Bilal, ma hadhihi aljafwa au ma hadha aljafa, kunani kukutengana? Ama ana laka an tazurana, bado kwani muda haujafikia wewe kuja kututembelea sisi? Saidina Bilal ibn Rabah amka asubuhi walia, mkewe akizindukana, mbona walia? Asema nimemuota Mtume, asema nimemtenga, nafaa nikamtembelee. Hebu niambie, wote asubuhi waonekana walia na mkeo, atakwambia namna gani? Homa inkupanda kichwani, umeamka huna pesa, ndio jitetea na kilio. Saidina Bilal ibn Rabah atoka zairan, aenda kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam mji wa Madina. Akiingia mji wa Madina akutana Saidina Abubakar. Baada ya salamu, Saidina Abubakar anamwambia tuadhinie, adhin lana kama kunta tuadhin li rasulillah, tuadhinie kama namna ulivyokuwa ukimwadhinia Mtume. Saidina Bilal anamwambia siwezi, ilikuwa mimi nikishamaliza kuadhini huenda kwa Mtume nikamwambia Mtume swala tayari, hivi leo nitakwenda kumwambia nani baada ya kuadhini? Akaomba udhuru. Saidina Bakar akamuacha. Mbele ya kutana na Saidina Hasan na Hussein, wajukuu wawili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamwambia ya Bilal, adhin lana kama kunta tuadhin lijaddina, tuadhinie kama namna ulivyokuwa ukimwadhinia babu yetu. Saidina Bilal ibn Rabah akashindwa kuwakatalia wajukuuze Mtume alayhi salatu wassalam. Akapanda pale alokuwa akiadhini kila wakati, akapanda juu. Watu mtaani hawajui kama Saidina Bilal amerudi mtaani. Alipoanza Allahu akbar, Allahu akbar, dhajaja almadina, Madina mzima ikapiga fujo. Abuitha Rasulullah, jamani mtume amefufuliwa nini? Sauti wameikumbuka ile ya wakati wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake alikuwa hatumsikii Bilal, ila ni wakati mtume yuko hai. Abuitha Rasulullah, mtume amfufuliwa. Akiendelea Allahu akbar, Allahu akbar, saha nnasu fil buyut, watu wapiga mayowe, abuitha Rasulullah, mtume amefufuliwa. Watu watoka, wanawake, vijana, wanaume, wamezijaza njia za Madina, wanakuja katika msikiti wa mtume waje waangalie. Manake wameikumbuka sauti ambayo walikuwa wakiisikia wakati wa mtume alayhi salatu wassalam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, bado iwaendelea na adhana, na ndiyo watu wanazidi kuja msikitini. Alipofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Saidina Bilal alishindwa kuikamilisha adhana. Tuambiwa alianguka, akashindwa, akakosa fahamu, akikumbuka kwamba haya ni maisha nilikuwa nikiyaishi na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa kule kumtaja Bwana Mtume peke yake, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Saidina Bilal aanguka chini, watu wakija wamejaa msikitini, kila mmoja akija, abuitha rasulullah, Mtume amefufuliwa. Mpokezi wa hadithi asema hakuna siku ambayo kwamba ndani ya Madina kulipatikaniwa mayowe, fujo na vilio baada ya siku ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, kama siku Bilal alipokuja akaadhini tena akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Siku alipokuja kusema haya maneno, watu walilia upya kana kwamba Mtume amekufa siku hiyo, na ni kwa miaka ikiwa amekwenda sana Bilal na akaoa na akawa na familia, na ndio akaja tena. Hapa ndipo yalipowafikisha mahaba ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi, viwiliwili ambavyo kwamba mapenzi ya Ahmad yametulia ndani yake. Tallahi innal ardha la tubilihi, hata udongo pia hauwezi kuviozesha viwiliwili hivyo. Awa kaifa yaakuluhu turabu wa hubbuhu fi qalbihi wa madihuhu fi fihi, yawezekanaje mtu ardhi imtafune wakati penzi la mtume wake liko ndani ya moyo wake na sifa za mtume wake ziko katika mdomo wake? Mtu huyu hawezi hata kuozeshwa na ardhi. Wale wote waliompenda mtume kikweli kweli na namna walivyojionesha mapenzi yao kwake, walitukuzika na wakatukuzwa na Uislamu. Ama wale ambao kwamba walikuwa na chuki naye, kila mmoja atatukiwa kwa kumtukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na nyie angalieni ulimwengu ukizungumza kitu kibaya tu kuhusu Mtume. Ndugu yangu, nikwambie jambo moja, mapenzi yako na mkeo hayana share. Yaani wewe na mke wako ni wewe na mke wako. Ukiona mtu mwingine yotaka kumpenda mkeo, ndo adui yako mkubwa katika maisha. Mapenzi yako na mali yako ni wewe na mali yako. Mwingine ukimwona yoipenda mali yako kutaka kuichukua ni mwizi kwako. Lakini wakati twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni mapenzi twataka tushirikiane sote kwa jumla. Yaani unapomtukia Mtume wewe ndo adui, wafaa umpende, ndo wewe wetu. Abu Sufyan asema, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan, sijaona katika watu mtu kumpenda mwingine kahubbi ashabi Muhammadin bi Ahmad, kama namna watu wa Muhammad wanavyompenda Muhammad wao. Huyu ni Abu Sufyan, namna alivyoyaona mapenzi waliokuwa masahaba wakimpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume asema, adibu auladakum ala thalathi khisalin, wafundisheni wana wenu adabu ya vitu vitatu. Hubbi nabiyikum, wapeni adabu watoto wenu kumpenda mtume wenu. Wa hubbi ali baitihi, wapeni adabu watoto wenu kuwapenda jamaa za mtume alayhi salatu wassalam. Wa tilawati alquran, na wafundisheni adabu wana wenu kuipenda Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Manake kuna namna haswa mtoto ukae naye umfunze namna ya kumpenda mtume wake. Ikiwa wenzetu hukaa na wakafundisha namna ya kupenda vitu vyao, na labda hawana aya, hawana hadithi, hawana kauli ya mwanachuoni wowote, je, sisi ambao kwamba tuna aya za kumpenda mtumi, tuna hadithi za kumpenda mtumi, tuna maneno ya wanazuoni ya kumpenda mtumi, twafaa tukae tuwalee watoto wetu kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu unapomchukia mtumi, hata ukaswali, ukafunga, ukafanya kila aina ya ibada na ukafa hali ya kuwa una chuki na mtumi, hizo ibada zako hazitakufa chochote mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kufa ni muqassir, umepungukiwa pungukiwa na ibada, Si kwamba umvivu, umefanya kiasi uwezavyo, lakini pampungua hapa na pale, lakini ukawa una ukamilifu wa kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, umefaulu pakubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtumi ambaye kwamba kumfuata kwake tutapendwa sisi na Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Tukimfuata mtume twapanda daraja kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto walelewe, wafunzwe namna ya kumpenda mtume. Mababa wawe tayari namna ya kuwapeleka watoto wao mahali watakapofundishwa namna ya kumpenda mtume. Watoto wawe tayari kumsoma mtume wao, na wazazi wawe tayari watoto wao kuona wanafunzwa namna ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rafiki yako ndiyo atakayekuathiri wewe katika lolote, basi angalia rafiki yako ni kipi anachokuathiri nacho. Je, yuakuathiri kumtukia mtume au yuakuathiri kumpenda mtume zaidi? Mola turuzuku mahabba. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wal afwa minkum.